Bwana mtazamaji, karibu tena, tupo kwa ajili ya kukujuza habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia kufanya mahojiano na wadau mbalimbali wa soka, na ukizingatiwa wiki hii tunayo shughuli kubwa kabisa, shughuli ya dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Yanga atakuwa wenyeji wa mchezo huo, na hapa ndivyo tunavyotaka kuzungumza na mashabiki mbalimbali, na leo hii naanza na shabiki wa klabu ya Yanga ambaye tumekuwa naye katika nyakati mbalimbali, si mwingine bali ni Kiswele huyu, shabiki maarufu ambaye anakupa uchambuzi au shabiki wenye data mbalimbali. Mimi ni Mesto Eliudi. Bwana Kiswele, vipi?
Ewa sana.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri kabisa.
Naona vibe kubwa sana mashabiki wa Yanga mnalo sasa hivi.
Tena kuna utulivu sana.
Utulivu Utulivu umesababishwa na nini hasa?
Angalia kuna utulivu.
Maana sio kawaida wanadamu watu washaanza kusema dabi imepoa.
Ukikuta Yanga ametulia. Yaani ukikuta tunaenda kwenye dabi afu Yanga ametulia, inabidi ujitafakari.
Mtego.
Ni mtego mkali. Mtego mkali huo.
Watu wanasema hamuipromote mechi wakati ndio wenyeji, hamtaki hela za uwanjani nini?
Yanga ni brand. Unasikia? Wewe mwenyewe unajua Yanga ni brand. Yanga na Simba. Timu zinazohitaji kujibrand ni kama Azam na timu zingine zingine, lakini Yanga na Simba ni kufika kama hivi nimekaa hapa. Mimi sio msemaji wa Yanga, lakini nikisemea Yanga tu hii kitu ikaenda, wanachama na mashabiki wote wa Yanga watafurika uwanjani.
Imekuwa tofauti sana, pengine kuna utofauti wote ambao unautazama sasa hivi kwenye dabi zote ulizozishuhudia na dabi, maandalizi yake ya awali yameonekana kama sio makubwa sana tofauti na dabi za nyuma. Hii ni nini?
Ni kweli maandalizi ya sasa yako hayaonyeshi sana, huwezi ukayaona ni kwa sababu ya ukubwa wa hizi timu. Ukiangalia Simba unaweza ukadhani kama vile hawaitaki game, lakini Simba wanaitaka game hii kuliko game yoyote. Ndio maana unaona kuna utulivu fulani hivi kuelekea kwenye hiyo mechi. Simba wamekuwa wateja wa game kama nne sasa, wanajiangalia wakifungwa hii game, acha tu kupoteza pointi, kufungwa na Yanga wako tayari kufungwa na mtu yoyote. Kwa wanaiangalia hii game kwa umakini, wakifungwa na Yanga nini matokeo yake? Unaona bwana, ndio maana kuna umakini. Kwa Yanga wameamua kufanya utulivu, kupima upepo wa upande wa pili, lakini ukweli ni dabi ambayo itakuwa tough kweli kweli. Ndio.
Tukirudi uwanjani kwenye pitch, umeyatazama Simba vizuri, umetazama Yanga katika mechi zote ambazo wamecheza za ligi kuu ya NBC na mashindano mbalimbali, unadhani ushindani huu utakuwaje kati ya Simba na Yanga kwenye mechi ya msimu huu, mechi ya kwanza kabisa mwaka 2025 dabi?
Game ya mwaka huu niseme uongo, mimi ni shabiki na mpenzi na mwanachama wa Yanga, lakini dabi ya sasa hivi itakuwa ngumu. Sitaki kuongea kishabiki sasa hapo, niongelee mpira. Dabi ya sasa hivi itakuwa ngumu sana, kwa sababu watu wenye morali sasa hivi na hii game ni Simba. Angalia vizuri, sisi Yanga tunacheza kama tulishamaliza, umenielewa vizuri? Tunampima Simba kama ni mtu anayeandaa timu, lakini Simba ana mtego ndani yake, anaandaa moyoni, machoni anaandaa timu, lakini moyoni anautaka ubingwa, na ili aupate ubingwa sasa anahitaji kumfunga nani? Kumfunga mtani. Hapo ndio shida inapotokea sasa kwa Yanga.
Huoni kwamba hajashtuka Yanga, hamjashtuka bado kwamba mnategwa hivyo?
Ndio maana nimekuambia kuna utulivu, kwa sababu tushashtuka huo mtego. Kuna utulivu sana, sitaki kuongea sana kule ndani, lakini tumeshtuka kwamba ndio maana wanapita hapa, ndio maana asubuhi wanakuwa hapa, ndio maana jioni ukiwaona Simba wasemi tukajaze uwanja tuje kwa wingi. Wanasema tunategemea wachezaji wetu 11 na watakaokaa benchi. Umenielewa vizuri? Mtego huo.
Lakini si kwamba hawajaipromote kwa sababu sio wenyeji bwana, nyinyi ndio wenye mji, uwanja ule wa kwenu, uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo. Mtakiwa muipromote mechi kwamba bwana mashabiki mje kwa wingi kama mnavyofanyaga kwenye mechi za kimataifa.
Ni kweli tulishaanza kupromote, ila njia tunazotumia kwa sasa tofauti na game zozote na tofauti na dabi iliyopita.
Game zote.
Umenielewa vizuri? Dabi iliyopita tulikuwa na uhakika wa kumfunga Simba moja kwa moja na tulikuwa ugenini.
Na mlikuwa ugenini.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu Simba ilikuwa ni timu ina wachezaji wazuri, lakini hawajajiunganisha, hawakuwa compact katika kushindana. Kwa tulikuwa na uhakika kwamba hata tusipofanya mazoezi hawa tutawafunga tu. Unaona? Lakini ukiwacheki sasa hivi Simba wameunda timu ya ushindani. Acha mambo mengine madogo madogo yale mchezaji mmoja mmoja yale, achana nayo, tuanze kuiangalia timu. Unaona bwana, mtani hapa amejitahidi sana kuitengeneza timu ambayo imeanza kutengeneza ushindani.
Ukiangalia sasa hivi wale wachezaji wa Simba wanaitaka sana gemu ya Yanga kuliko gemu yoyote. Yaani wachezaji wenyewe sasa hivi wanaitaka sana gemu ya Yanga.
Hiyo haiwatishi.
Sasa inakuja kwenye eneo la pili, kutishwa na timu kama ile inakuwa ngumu sana. Sasa hivi wachezaji wa Yanga ni wachezaji wakubwa ambao yani mbinu za kocha zikishindwa, tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua game. Ndio tofauti yetu sisi na Simba. Simba wana wachezaji wengi ambao wanautafuta mpira kwa juhudi na maarifa. Kila kitu wanasikiliza mbinu za kocha. Kuna muda mbinu za kocha zinafeli, lazima uwe na wachezaji wanaokuja kwa angalia game iliyopita, mbinu za kocha wa Yanga zilifeli, akaingizwa mchezaji mmoja akaja kuamua game. Si unakumbuka? Aliingia Chama, alienda kukaa na watu wawili pale, katajua watamdisturb tu. Wakamdisturb kweli, ndani ya mipira miwili anagonga posti, goli, game ikaishia pale. Lakini ukicheki Simba waliikamata sana game kipindi cha kwanza.
Na awamu hii unategemea nini sasa? Ni kwamba kutokana na mlivyowafunga mechi iliyopita na kuwafunga mfululizo, unaweza kuwapa tahadhari kubwa sana wenyewe wakajipanga vizuri wakaja kuwadunda huko.
Game ni ngumu, nakubali kabisa hii game ni ngumu, ila
pamoja asubiri kwanza kwenye ugumu hapo hapo, haujipi nafasi ya Yanga kupoteza.
Nina wasiwasi na jambo moja ambalo Simba wataingia nalo. Watakuja na pressure, watakuja kujiachia kwa sababu wanahitaji kuishambulia sana Yanga. Hapo ndio watakapofia. Inabidi waje waheshimu game kabisa, wacheze kwa tahadhari, wasicheze kama wanacheza na timu za awali kwamba wanashambulia mwanzo mwisho, wanamtumia Kibu Denis na nani na Mpanzu. Yanga watauleta mpira kati, Mpanzu hawezi kuingia kati.
Sasa mbona kama unawashtua hivi? Unatoa gizani.
Najaribu kuwaweka sawa, wasiwaaminishe sana. Unajua saizi huko nje mashabiki wa Simba wengi wanaiaminisha timu yao namna itakavyoingia, na wana uhakika tu kwamba sasa hivi tumefungwa mara nne, sasa hivi tunaenda kuifunga. Sio kirahisi hivyo, wasichukulie kirahisi. Wanaweza kujikuta wanapigwa kipigo ambacho wanaenda kusambaratika.
Kwa hiyo bwana, tuingie kwenye kikosi cha Yanga. Kuna Chama mle ndani ambaye kupita Simba. Wengi wanasema oh, Chama siku hizi namna gani vipi ameisha. Wewe unampa nafasi gani kwenye mechi hiyo?
Mimi kwanza namuheshimu sana Chama. Na narudia tena, watu wanamwangalia Aziz Ki. Sawa, wanakuja kumwangalia Mzize, wanakuja kuangalia labda hapa nyuma watamwangalia Mudathir au Cho, lakini mimi nakwambia watu wanaenda kuimaliza game wako wawili, ni Chama na Musonda.
Kwa nini?
Hawa watu kwenye keli ya uchezaji wao, Musonda ni msumbufu, hatulie eneo moja, umeelewa? Lakini ni direct foot. Chama ni mtulivu ambaye ataleta madhara, watamvamia, umeelewa vizuri? Huyu Chama ambaye hawamuwazi, hawafikirii na wanajua kocha hata mpanga. Mimi nakwambia ataingia bado dakika 10 ataleta madhara makubwa sana huyo Chama kuliko Aziz Ki.
huyo Chama,
Aziz Ki watamkamia, umeelewa vizuri? Wanajua tu kabisa pale bila Aziz Ki Yanga hamna kitu, watamkamia. Watamkamia dakika twende, watakimbia. Mara nyingi Simba wakikimbia sana wanachoka. Ataingia Chama, atawamaliza.
Bwana, mechi iliyopita kuna clips hivi ndio zimeanza kutembea. Oh, Arajiga makini, Arajiga makini, zile za Kibu Denis zile. Kufanya foul nyingi sana alafu hawakupata penalty hata moja au foul yoyote nje ya 18. Wewe unaamini nini kwenye mabadiliko haya ya maamuzi ya Arajiga kupewa hii mechi? Ataimudu vipi tofauti na Kayoko kipindi kile?
Ni ngumu sana kulizungumzia hilo, lakini naweza kujaribu kidogo. Nimemsikiliza jana mzee wetu Azim, naye kama amedoubt fulani, kadoubt namna anavyomuona Arajiga. Lakini twende kwenye uhalisia. Tuna refari gani unamuona kwa sasa hivi ambaye anaweza kuimudu dabi zaidi ya nani? Ya Arajiga? Unaona hamna. Marefari wote Simba wamewalalamikia. Mwaka 2021 Yanga waliwahi kumlalamikia huyu huyu bwana. Tulikuwa tunaenda kucheza wapi?
Kigoma.
Kigoma. Lakini angalia kwenye ile game alifanya makosa wapi? Na hapo alitusamee. Mkoka alikuwa anakula red card mapema. Lakini kuna ile kwamba na onyo onyo mara tatu akafeli. Na Boko aligundua. Boko aligundua huyu jamaa washamuonya onya amesha panic, akawa Anacheza.
Press.
Unanielewa bwana? Kwa walicheza kimbinu na ile timu ya Simba ilikuwa inacheza kimbinu. Yanga walicheza mpira ndo wanajenga timu, Simba wakacheza kimbinu na wakashinda goli moja la yule Tadeo Lwanga engineer.
Na alishinda goli moja Tadeo Lwanga.
Unanielewa? Sasa hii game tunamzungumza Arajiga. Arajiga wakati tunacheza na Azam ndiye aliyechezesha. Tukafungwa. Simba ndo aliotoka kumsifia Arajiga kwamba huyu bonge la refari, huyu ndo anayefaa. Umenielewa vizuri? Tunaenda kucheza. Tumecheza juzi na hawa wanajeshi. Kachezesha Arajiga JKT. Game ikawa ngumu kweli kwetu. Umeelewa? Unahesabu namna tunavyoenda kupiga post. Umeelewa? Simba wakasema huyu ndio refari wa kimataifa, ndio maana kwa nini leo kwenye game yao
Na kabla hapo kapewa mechi yao na Azam.
Ndio Akasare 2-2.
2-2. Game ilikuwa ngumu kweli kweli.
Ilikuwa ngumu sana ile game. Makosa yalikuwa, unajua kwenye mpira makosa yapo. Usiangalie kosa la upande wako afu kaanza kumlaumu nani? Refari. Ukizungumza game iliyopita ya Yanga na Simba, wanaomsema Kayoko aliangushwa Msonda ndani ya box, si ndio? Aziz Ki alikuwa amefunga goli la ukweli likapigwa offside. Si umeelewa vizuri? Makosa hayo ongeza na ile ingekuwa goli tatu, hata wangekubali ile ya Kibu Denis kuangushwa kwenye nini? Kwenye box. Kwa makosa
Lakini kwa Denis haikuwa moja, zilikuwa zaidi ya tatu.
Tunazungumza hivi, yapo yanaonekana makosa yale, yapo yanaonekana direct kwa sababu kwa mbele kule anakuwepo yule msaidizi linesman, si ndio? Ambaye anaona kosa moja kwa moja, si ndio? Akinyamaza
Amsaidia refa wakati anakuwa hana la kusema.
Hana la kusema, ndio fair play ya mpira.
Kwa hiyo direct ni kwamba si kwamba upangaji huu wa refa si kwa upande wa Simba wala kwa Yanga, ni refa ambaye ana balance kote kote.
Huyu ni refari ambaye hata mpaka sasa hivi nimesikia kama kachaguliwa kati ya
Kuna mechi moja itaenda kuchezesha kwa kama sio mechi moja hivi.
Umeona? Tumefikia kama tumefikia huko, basi ni refari ambaye lazima sisi wa Tanzania tuanze kumwamini kwanza. Haya makosa siyazungumzi kwamba yako kwa Yanga, lakini yako makosa ambayo Yanga wamenufaika, Simba wamenufaika na marefari wengine, Hata Yanga pia.
Hata Yanga pia.
Mimi swala la marefari huwa sitaki kulizungumza kwa maana ya ukishanufaika na refari ukashinda pale, game imeisha dakika 90, ni dakika wewe ni pointi zako ngapi? Ni tatu. Tukishaanza kutoka nje ile game imeisha, unaanza kusema unajua yule refari mpira wetu utakuwa sasa huwezi kukua. Nilishatoa ushauri wangu kwamba kuna bodi ya ligi. Bodi ya ligi iangalie namna ya kuwaboresha marefari wetu, kuwapa semina, kuwasafirisha mafunzo tofauti tofauti, kuwaongezea nani vipato. Umeelewa? Hii yote itasaidia hawa jamaa kujituliza sasa, kufuata ile professional. Hivi hivi Uswahili huu hatuwezi kufika, hamna mtu kwenye eneo lake akawa yupo tu, yani anaenda hivi, hamna. Kila mmoja ana makosa kwenye eneo lake.
Kwa mjadala wa makocha wa waamuzi unataka ufungwe vipi?
Mimi naomba tuwaamini, tuwaamini.
Propaganda za lawama lawama hivi kwa
Logo tumwamini, akipewa Kayoko tumwamini. Kwanza inamjengea ile confidence. Lakini tukiangalia mimi nikalalamika mimi sasa leo Yanga. Nalalamika kwa ajili ya Yanga yangu. Simenielewa? Prison nani atamlalamikia? Maana timu mbili ndio zina mashabiki, Simba na Yanga. Azam ukimcheka Azam juzi naye alikuja na la kwake, hana watu wa kuwasemea, kelele haifiki. Sasa unaona kila baada ya siku mbili tunacheza sisi tu, tunacheza sisi. Umenielewa vizuri? Hizi timu zingine ambazo hazina mashabiki, nani atazisemea? Tusijiangalie sisi Simba na Yanga, tuangalie kabisa hii ligi yetu ni namba 4, tunailinda kwenye mambo mangapi? Vitu gani vinasababisha tuendelee kuilinda hiyo namba 4?
Kwa hiyo kwenye siku hiyo ya mechi, baada ya mechi, matokeo yote yatakayopatikana wasimtupie lawama Arajiga.
Yawezekana wakatufunga sasa. Watamtupia Arajiga makosa yatakayojitokeza. Wametufunga sasa, au mimi nimeshinda sasa, goli linapigwa hapa na Mbagala, hilo hilo limeisha. Utarudi tena kwanza kusema angalia goli nililofunga, kama lilikuwa na makosa ndio uanze kulalamika. Kuna makosa yametokea ya kimchezo, si ndio? Na muda unaendelea, si ndio? Dakika ya 90 kasoro moja na napigwa goli la hapa na wapi?
Na Mbagala.
Na Mbagala.
Ni goli safi kama lile la Bwenzi lile.
Kama lile la Bwenzi kwa Diarra.
Eh? Nitarudi sasa kwanza kulalamika yale makosa ya awali. Nitalalamika kwa sababu mimi unakuta ukiangalia ile game tuliocheza 2021 on target katika dakika zile Simba alikuwa hana hata hii, amekuja kuipata kwenye baada ya red card. Umeelewa? Kwa maana Arajiga alichezesha vizuri, mpira ulikuja kupotea kwenye njia zake baada ya Yanga kuwa pungufu, kabidi warudi nyuma sasa kwanza kujilinda. Umeelewa vizuri? Ndio hapo, huo ndio mpira.
Kwa hiyo kuna watu unaweza kana anatafuta kichaka cha kujifichia endapo atapoteza mchezo.
Sasa hivi namheshimu sana Azim, lakini hii lugha ni lugha ya kizamani. Singependa yule ni mzee wangu anaujua mpira kuliko mimi. Mimi ni mtoto nakuwa namuona anaongoza klabu. Akija na hizi lugha sasa hivi zinatutisha sisi wengine ambao sasa tuko kwenye hii kairi ya mpira. Sio lugha nzuri sana kumuondolea confidence nani? Refari. Na kama Arajiga atakuwa ni refari mdogo mdogo yule anayechipukia nini, anaweza akajikuta anachezesha game kwa pressure, umeona? Na bahati mbaya sasa likatokea kosa, ataibuka na niliwaambia, si niliwaambia mimi huyo akichezesha huyo, niliwaambia akichezesha tatu marogo, yakatokea makosa, tutafanyaje?
Kipengele.
Ni kipengele, njoo tuwaamini marefari, ndio wa kwetu, ndio tulionao kwa sasa, isipokuwa mpira uchezwe ndani ya uwanja dakika 90, sheria zile 17 zifuatwe. Binadamu yoyote anapotembea hivi huwa anaweza akaenda vizuri, lakini akajikuta tu amejikwaa. Kwa makosa kwenye maisha yapo kawaida.
Japo kawaida. Kwa hiyo kwa namna yako unavyotazama Simba wewe, ubora wake wa sasa hivi, labda pengine unaona kuna mchezaji yeyote ambaye kwenye kibatu na mchezaji wa Yanga anaweza kumpa changamoto, anaweza kumpa sana changamoto Yanga?
Ni kweli, lakini pale kuna mchezaji mmoja tu.
Nani huyo?
Kibu Denis. Kibu Denis mimi wanamwamini sana.
Mbona watu wanalalamika wote Kibu Denis hafungi mara nini, hana magoli mengi, hana impact kwenye timu hivyo. Wewe kwa nini mseme hivyo?
Wewe kama mwandishi wa habari, kuchambua mpira ni kazi ngumu sana, lakini lazima ujue. Ndio maana kuna wale washambuliaji na kuna yule mmoja anaitwa forward. Yule forward kazi yake ni kufunga. Kibu Denis hajaajiriwa Simba kufunga, lakini ana impact ipi akiwa anashambulia? Mabeki hawateseki, hawarudi nyuma.
Hangaika.
Umenielewa? Na hii game kwake na shida iliyopo Simba wachezaji wanaweza kucheza dabi wanahesabika.
Nani hao? Ukianza na Kibu Denis.
Kibu Denis ni mchezaji wa dabi. Yeye mwenyewe anakuambia ndio game ninazozipenda. Umenielewa? Ngoma ni mchezaji wa dabi. Kapombe ni mchezaji wa dabi. Shabalala ni mchezaji wa dabi. Na mwingine siku hizi hapati nafasi.
Nani?
Yule anaitwa kiungo punda.
Mzamiru Yassin.
Yule ni mchezaji wa dabi. So dabi inahitaji experience zaidi kuliko tunavyochukua. Umeona? Lakini hawa wengine ni machipukizi tu, wataingia kwa ajili ya kumuonyesha uwezo kocha. Kwa sababu ni game kubwa inakuwa imezidi, umeona? Kwa wanatafuta nafasi kumuonyesha kocha nini uwezo, lakini zile mbio kuzimaliza itakuwa ngumu.
Mukwala kashinda goli tatu juzi. Kaibuka na mpira wake vizuri kabisa nao. Anafukuzia wachezaji wa Yanga wawili wale Aziz Ki na Dube. Vipi unamtazamaje kwenye mechi ya dabi?
Ule ni mtego. Tena kocha tutafurahi sana sisi Yanga kama atamweka Mukwala.
Kwa nini?
Si ndo forward aliyepo kwa sasa anaimbwa. Tunamuomba sisi, tunaomba kwenye kikosi cha Simba kinachoanza aanze Mukwala ili wagundue makosa yake. Unajua unaweza ukaamka siku moja vizuri leo Simba yetu wanamuondoa Ateba kwenye uwezo. Ateba yule ni
Sikapumzishwa mechi moja tu.
Ndio sasa si akaingia yule anafunga goli tatu.
Sio kwamba alimwacha Ateba kwa sababu ya mechi ya dabi.
Yawezekana, lakini wameshabadilisha mindset, wanataka acheze na Mukwala.
Mukwala.
Lakini mimi nataka kuambia Ateba ni kijana mdogo sawa, lakini ana skills nyingi za mpira kuliko nani? Kuliko Mukwala. Utaniambia kwa nini hapa katikati hajafunga? Watu washamkamia, wanamkamia, lakini ana option mbili. Yule ni side tena, anaweza akatokea pembeni akaja kukaa kati, ana faida nyingi kuliko nani? Kuliko Mukwala.
Mukwala.
Sisi mkituwekea Mukwala, timu ya Simba itakuwa pungufu.
Kwa nini?
Hata gusa mpira. Si ni mtu anayekaa kwenye nafasi anataka aletewe. Hata gusa. Simba watajikuta wako pungufu. Ndio dimba lile la kati sasa. Wanalotegemea labda watamtumia Mpanzu pembeni na Kibu Denis, sisi tutauweka mpira kati.
Alafu kutana na Mkwala.
Mkwala atapita wapi? Mkwala yule, sikiliza ndugu yangu, hii Yanga ni kubwa. Mkwala yule ni mtu ambaye ana jicho la goli, ni kweli. Ukimzuia hapo hana jipya. Tofauti na Ateba. Ateba ni mtu ambaye akishindwa option ya kwanza anakuja na option ya pili, anatokea deep, anakuja kujaza kiungo, umenielewa? Anakaba, anapiga sehemu, anaenda kukaa pale mbele. Ni wewe. Mpanzu hajui kufanya nani?
Nani Mkwala?
Mpanzu yule anaweza akapewa mpira.
Mpanzu mwenyewe.
Mpanzu baadaye sasa kwamba ngoja sasa ni assist nipeleke kwenye nafasi, Mpanzu anaenda kupiga mwenyewe golini, lakini mwenzake anampa huku, nimekaba, tumeshatengeneza level, nakimbia mbele ili nikapate nafasi. Mpanzu anapata mpira kwenye nafasi, inamuonyesha wawili kule, yuko Kibu Denis, si ndio? Yuko na Ateba, si ndio? Mpanzu anapiga moja kwa moja, anaiangusha nini? Anaiangusha timu. Umeelewa vizuri? Tofauti na sisi. Sasa uwezo wa sisi sisi pale wote wanakufunga, mradi tu umekaa kwenye nafasi. Aziz Ki unaye assist, ukikaa kwenye nafasi
Anakupa.
Mzize huyu anakwenda akikaa kwenye nafasi Dube anakususia, sio mpaka afunge.
Analo.
Kila mtu ambaye anaingia kwenye 18 wale wanne wale wote wanakufunga. Ndio tofauti yetu sisi na Simba. Simba wangeling'amua ili mapema, pengine wangekuwa na wafungaji wengi wengi kama Yanga. Umeona? Na hili sitaki niliongelee sana kwa sababu baadaye nitafungua kodi. Sitaki.
Fungua.
Kuna kaeneo kadogo Simba watateseka nako sana.
Kapi hapo?
Kadogo sana.
Kwa wapi kaweke wazi? Ushaamua kuwapa siri zote za kambi bwana, hebu funguka funguka fungua.
Simba wanapenda kushambulia wote, si ndio? Na pia wanapenda kutengeneza umbo fulani nyuma hivi, si ndio? Ambao linawafanya mastreka washindwe kuwashambulia. Wanabaki nyuma huko. Umeelewa? Kwa Simba wanakuwa na nafasi kubwa ambayo hapa katikati wanauchezea mpira sana mpaka wanakufikia wapi? Wanakufikia golini.
Bwana pamoja sana. Kibu Denis ambaye amemtungua Diarra mara nyingi kama mara mbili mfululizo hivi. Unampa tahadhari gani Kibu Diarra ambaye amefungwa mfululizo magoli ya mbali?
Mimi naomba ajitahadhari yeye mwenyewe kwa sababu huwa akiifunga Yanga anakuwa kama amepata mkosi. Ajiangalie.
Kila akifunga mnaweza.
Yani yeye jamaa sio tu kusawazisha, anaweza akakaa benchi hata game 3 4 5. Sasa akishakaa hizi game 3 4 5 ligi imeisha. Mimi najua akishaifunga Yanga tu huwa anaenda miezi miwili mitatu acheze. Hayupo kimchezo.
Si mnamuumiza kwenye mechi?
Hatumuumizi. Yeye mwenyewe aangalie kama yeye anatega tu kuja kuifunga Yanga, hasara zake ni kubwa sana.
Ni kubwa. Diarra kwa Diarra vipi?
Yeye acheza Diarra anajua anajua madhara ya kucheza na Kibu Denis, kucheza na Ateba. Sijajua kucheza na Mpanzu. Umeona? Yaani Diarra ni golikipa mkubwa. Umenielewa? Na ukimshambulia kwa kushtukiza unaweza kumfunga. Ukimshambulia kwa Lakini ukija man to man hivi umfungi.
Kushtukiza.
Muulize Ateba. Dakika ya kwanza tu kauchukua mpira huyu hakufunga.
Na kaenda kukosa.
Akosa. Nyingine iko wazi kabisa imemkuta nani yule alikuwa kwa nyuma?
Alikuwa wa.
Si ni hawana alipiga, lakini golikipa mkubwa na huwa anajua kazi anaweza kuifanya kwa wakati huo.
Lakini mashine za mbali kama ile ya Kibu Denis ule mua Kibu Denis ule. Mita nyingi kweli kweli.
Ule ungemkuta siku ile, nakwambia ndugu yangu, ungemkuta siku ile Diarra angezama nao na angezima. Mimi siwezi kusema uongo. Nani Kibu Denis mchezaji mkubwa, Simba wanashindwa kumheshimu. Lakini Kibu Denis ni mchezaji mkubwa ambaye sasa kwenye timu yote ya Simba anayeweza kuja kuingia kwenye kikosi cha Yanga hata kwa kutokea benchi kama Chama ni Kibu Denis, sio wale wengine. Wale wengine ni watakuwa wanatokea
Kumbe Kibu Denis mnammezea mate.
Kibu Denis yeye mwenyewe anatumezea mate. Unafikiri Kibu Denis anapenda kukaa Simba? Basi ni heshima. Unajua Kibu sio msumbufu. Pale katikati alikata tamaa. Umenielewa? Na nadhani alipata msongo wa mawazo. Lazima kuna kiongozi alishindana naye. Yale mambo yote yale Kibu Denis hakutaka kuondoka Simba. Lakini Kibu yeye ndo alikuwa anataka kuja kucheza Yanga.
Na alikuwa anataka aje na Chama. Tumeelewa vizuri?
Ili wafanye vizuri.
Na yeye hasira yake, kwa nini Simba wanamwacha Chama? Ndio ilikuwa ndio hasira yake. Lakini nikwambie ukweli. Tulikuwa tunaongea na Simkwai TV, tusiache kujisemea bwana. Simkwai TV ndio kila kitu kwa sasa. Umeona bwana? Na nakwambia mashabiki wa Simba na Yanga wote Jumamosi, mimi nataka niseme leo tuje uwanjani.
Ni kujaza tu uwanja kwa timu zote mbili.
Njoo tujaze uwanja ili tupate pa kusemea, na Simkwai TV ipo kwa ajili ya kutuhudumia. Si ndio bwana? Mashabiki wa Simba na Yanga wote njoo tujaze. Tuna upande, kila mmoja na upande wake. Ukifeli basi tukujazie. Yanga tukifeli basi mtujazie.
Ila kila mtu aje kwa ajili ya mapenzi ya timu yake.
Kwa ajili ya mapenzi ya timu yake, tupate nafasi ya kuongea. Na Simkwai TV itatu Ipo kwa ajili yako.
Itafanya mahojiano. Bwana, pamoja sana namba mtazamaji, huyo ni Kiswele, mshabiki wa klabu ya Yanga ambaye anachambua mpira kiukubwa kweli kweli, sio kishabiki tu, lakini pia ni mtu ambaye anajua mpira vizuri sana. Bila shaka umeenjoy kusikiliza na kumtazama kabisa akimwaga nondo zake kubwa zaidi. Tukutane tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu baada ya dakika 90 kumalizika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Mesto Eliud, endelea kuitegea sikio na macho TV yako nzuri kabisa hii ya Simkwai TV.